Naam.
Nikikupa nafasi umwelezee mchezaji uliomtangaza jana usiku, Kibabage.
Nickson Kibabage.
Ni mchezaji ambaye alikuwa anahitajika, unajua, kwa upande wa Young Africans kwa sababu anakwenda kuwa ni chaguo la upande wa kushoto na ni eneo ambalo lilikuwa linahitaji mchezaji asilia kwenye eneo lile, kwa sababu ukijaribu kuangalia Joyce Lomalisa alikuwa anatumika kule, lakini vile vile Kibwana Shomari naye alikuwa anafanya kama kutumika katika eneo lile, lakini kiasili Kibwana Shomari anatumia mguu wa kulia na kiasili.
Ndio. Kiasili.
Na ukijaribu kuangalia vile vile namna ambavyo matumizi ya Kibwana Shomari yanaonekana kuwepo upande wa kushoto ni kwamba anatumika katika namna ambayo timu inahitaji zaidi pengine kujilinda na kucheza dhidi ya mpinzani katika hali ya tahadhari. Ndipo ambapo utaona Kibwana Shomari akitumika kule badala ya kumtumia Joyce Lomalisa. Na vile vile unaweza kukuta pengine Dickson Job mara nyingine huwa kama anatumika upande wa kulia katika mazingira ambayo Yanga wanajaribu kucheza michezo yao katika utaratibu wa kuingia kwa tahadhari. Lakini ukijaribu kuangalia ingizo la mtu kama Nickson Kibabage lina maana kwamba Kibwana Shomari sasa atarudi upande wa kulia. Atakuwepo pamoja na Juma kule upande wa kulia, then upande wa kushoto una option sasa ya kuwa na Lomalisa na mtu mwingine ambaye kiasili anatumia mguu wa kushoto katika eneo hilo, kwa maana Nickson Kibabage. Nafikiri ni mchezaji ambaye kiukweli kuingia kwake kwenye eneo hilo kunawapa option nyingine Yanga kwenye kushambulia kupitia upande wa kushoto.
Ndio.
Ukiachana na uwepo wa Lomalisa peke yake, unaweza kuona kama vile sasa kuna nyongeza ya mtu mwingine ambaye anaweza kupanda na kushuka kwenye eneo lile akiwa comfortable kwa kutumia mguu ambao kiasili unafaa zaidi kwenye eneo lile ambao ni mguu wa kushoto. Kwa hiyo ukijaribu kumwangalia kiukweli kiuchezaji, anaonekana ni mtu ambaye anapenda sana kuwachukua watu.